Bwana Yesu asifiwe. Zifuatazo ni sababu kuu tatu ambazo zinamfanya mwanaume kumwaga mbegu zake kitandani ama kupata wet dreams, ama sisi tunaita ndoto nyevu. Kiukweli kupata ndoto nyevu sio swala la bahati mbaya, linaambatana na series ya matukio kadha wa kadha, aidha kitabia ama kwa namna nyingine ambayo mtu anaweza akafanya na ukajikuta unakuwa na frequent dreams hizi ambazo zinakuwa ndoto nyevu. Na kimsingi ndoto nyevu zinakufanya mbegu zako zimwagike. Na kumbuka, mbegu yako inapomwagika haina bahati mbaya, hiyo ni nguvu yako, hiyo ni future yako, hiyo ndiyo akili yako ambayo unaimwaga. Na tunajua tu kwamba kazi ya mbegu ni kutafutia mtoto, sio kuwekwa kwenye godoro. Lakini leo ninakupatia sababu kubwa tatu kati ya nyingi ambazo huenda Mungu akitujalia uzima tutaendelea kuziona vizuri. Leo tutakupatia sababu tu tatu zinazofanya mwanaume aweze kupata ndoto nyevu. Sababu ya kwanza ya kwa nini mwanaume anapata ndoto nyevu, kulala usiku ukiwa na kibofu kimejaa mkojo. Watu wengi sana hatuzingatii kabla ya kwenda kulala, mtu anaenda kulala kibofu kimejaa. Kiukweli ushauri wa kisayansi ni kwamba kila unapopanda kitandani hakikisha umeempty kibofu chako. Kabla ya kulala hakikisha umeenda kuvisit haja ndogo ili usilale na kibofu, kwa sababu kibofu ni moja ya organ ambazo zina support production ama release ya mbegu za mwanaume. Kwa hiyo unapolala na kibofu kimejaa, ziko sababu za kisayansi ambazo zinakubaliana ya kwamba inaweza kukufanya kupata ndoto nyevu. Kwa hiyo hata unaposhituka usiku na ukashangaa kwamba kibofu kimejaa ama una haja ndogo, tembea, shuka kitandani, nenda kakojoe ili uempty bladder iwe tupu kwa ajili ya kujilinda na kumwaga mbegu zako. Lakini sababu ya pili inayofanya wanaume kwa nini wanamwaga mbegu ni pozi la kulala. Mmoja hajanielewa mahali fulani, wewe mwenyewe ni shahidi. Kuna pozi ukilala nalo haukatizi, ni lazima utamwaga mbegu zako. Kwa ni lazima uliepuke. Moja ya mapozi ambayo yanaweza kukufanya wewe ukamwaga mbegu zako ni kujikandamiza sehemu za siri. Yaani unalala kitandani alafu mahali fulani ambako kuna shikilia sehemu za siri, unakuwa umezikandamiza mahali fulani. Kwa hiyo unapokandamiza sehemu zako za siri, kwa mfano umeweka mto sehemu za siri ama umefanya jambo lolote ambalo linahisi mgandamizo wa sehemu za siri, hasa wanaolala kifudifudi, ni lazima utazimwaga mbegu zako, na inakuwa ni sehemu tu ya kawaida kwa sababu unakuwa umeamua mwenyewe. Kuna wengine wanafanya kwa bahati mbaya, lakini wengine ni practice ili aweze kutoa mbegu ama aote ndoto ambazo zimeambatana na ndoto nyevu. Kwa hivyo hiyo ni sababu ya pili ya kwa nini wanaume wanapata ndoto nyevu zisizokuwa za muhimu na wala hazina faida yoyote katika afya ya mwanaume. Sababu ya tatu, kunywa maziwa ya moto, maziwa freshi usiku, hasa baada ya saa 5 usiku kabla ya kulala, muda mfupi kabla ya kulala. Sayansi zimekuwa zikipingana katika mtazamo wa hili. Ni kweli huenda hawaja confirm hasa American science, lakini Indian science na Asian science inakubali ya kwamba mwanaume anapolala akiwa amekunywa maziwa, hasa maziwa fresh ya moto usiku kabla ya kulala, muda mfupi kabla ya kulala, hasa saa 5 usiku, anaweza kupata ama anaongeza probability ya kuweza kupata ndoto nyevu. Jitahidi sana kutunza mbegu zako. Biblia inaandika Wagalatia 5 mstari wa 16 ya kwamba na enendeni kwa roho wala hamtatimiza tamaa za mwili. Wako watu wanaofanya mambo haya kwa bahati, sio kwa bahati mbaya. Wako wanaofanya kwa bahati mbaya ndio, lakini wako wanaofanya mambo haya makusudi ili yawapeleke kuota ndoto nyevu na waweze kudhani ya kwamba ni normal practice. Hiyo nayo ni aina nyingine ya masturbation kama ambavyo tutajifunza nyakati zingine. Lakini mimi nakupa changamoto hii. Ni kweli American science inaweza ikakwambia kwamba ni jambo la kawaida, na hata ninakumbuka kuna kijana mmoja aliwahi kuuliza katika moja ya presentation ya kwamba mchungaji, mbona ni swala la kawaida tu mwanaume kupata ndoto nyevu na kutoa mbegu zake usiku, na inaonyesha tu manhood kwa sababu mwili una tabia ya kujisafisha. Kaambia fanya zoezi hili, na hata wewe nakukaribisha, fanya zoezi hili kila siku kabla ya kulala usiku, soma neno, fanya maombi, tafakari kabisa, tafakari ya kina ya kiroho, lakini pia unfollow Akaunti zote ambazo zinaonyesha picha za uchi, za utupu, ama watu ama wale celebrities wengi ambao wanaonyesha zile picha zao za matupu na nini ambazo mnazifollow, ziunfollow kwenye account za kwenye mitandao yako ya kijamii, alafu follow accounts ambazo zina nidhamu. Alafu unapoingia kwenye mitandao, search vitu ambavyo vimekupeleka tu kwenye mitandao. Achana na mambo ya kuwaza sex, achana na stories za sex, achana na kuwaza ngono, alafu utanipatia jibu baada ya miezi 2 ama 3. Utanipa jibu. Utamaliza miezi 3 umesahau kabisa kuna kitu kinaitwa ndoto nyevu. Kwa hivyo hicho ndicho ninaweza kukwambia. Kabla ya kulala, omba, soma neno, tafakari, utakuwa unajiponya nafsi yako dhidi ya ndoto nyevu na kuwa na mawazo ya ngono ama kuzitupa nguvu zako kitandani. Mungu akubariki sana unapofuatilia na kutekeleza mambo haya matatu makubwa ambayo tumeyaona ili kuepuka kumwaga mbegu zako bila sababu. Bwana akusaidie, ndipo utakubaliana na mimi ya kwamba kama utaamua kumshikilia Mungu vizuri kabisa na kuachana na mambo ya kuwaza, mambo ya mitindo ya kidunia ambayo inakufanya ukose moral authority kwa sababu ya tamaa za uzinzi, mshikilie sana Bwana na Mungu akusaidie sana. Life without sex is possible. Mungu akubariki.